Tumempokea mgeni wetu Naibu Waziri Mkuu ambaye ameingia kazini jana kwa kuapishwa na Mheshimiwa Rais kule Tunguu Ikulu, na leo anaripoti ofisini kwetu. Kwa niaba yenu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakukaribisha sana. Hapa ni ofisi ya Waziri Mkuu ya zamani, ofisi yetu. Baada ya kuwa tumehamia Dodoma, bado ziko shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa niaba yao, kwanza tunakupongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kupewa jukumu kubwa la unaibu waziri mkuu, lakini pia kuhakikisha kuwa shughuli zote ndani ya serikali zinaenda vizuri kwa lengo la kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameona kuna umuhimu wa kuongeza nguvu kwenye ofisi hii ili tuweze kusimamia shughuli za serikali kwa pamoja. Pamoja na majukumu mengine ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa amekuelekeza nini chatakiwa kufanya, lakini ujue kwamba una timu imara, timu imara kabisa, na timu hii inatoa ushirikiano wakati wote. Sisi tuliokuwepo mpaka leo hii tumeendelea kupata mafanikio chini yao na kwa ushirikiano wao. Nachoweza, kama ningeweza kutoa mic kila mmoja aseme, na niseme kwa niaba yao, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu wakati wote ukiwa hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa kibali cha kufika hapa leo, lakini kwa kumwezesha Mheshimiwa Rais kuona ninaweza kukusaidia. Lakini pili nimshukuru sana yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa imani alionayo kwangu, lakini kuniteua niweze kukusaidia wewe kwenye ofisi yako. Pili, tatu ni kushukuru sana wewe mwenyewe kwa mentorship. Sisi mawaziri tunaofanya kazi na wewe, mtu yeyote akiwa pressed kufanya kazi na wewe hawi na mashaka, anajua kile unachokiona machoni ndicho hicho utakiona moyoni kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli kama ulivyosema, una timu nzuri ya watu ambao wanajua wanachokifanya. Sasa kazi niliyopewa ya kukusaidia kwenye mambo ya coordination, nitahitaji kujifunza kutoka kwa wabobezi hawa. Niwashukuru sana staff wote ofisi yako. Leo ni weekend, walipaswa kuwa na family zao, lakini wamekubali kuja kunipokea. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, najiona mwenye bahati na namshukuru Mungu kwa ajili yao. Sina cha kuwapa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini muhimu sana tufanye kazi ili ndoto ya Mheshimiwa Rais na Watanzania tuweze kuifikia kama ambavyo wanatarajia tuifikie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru tena. Waheshimiwa mawaziri nawashukuru sana. Wa makatibu wakuu nawashukuru sana. Ndugu zangu wafanyakazi wote, mimi nawashukuru mno. Mungu awabariki sana sana. Asanteni kwa kunipokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko tayari kwa maelekezo yako. Asante sana.